Yes, bwana, kama unakumbuka wakati ambapo kulikuwa na siku ya Pamba Day ambapo kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti. Mmoja kati ya wasanii hao ambaye alikuwepo pale akitoa burudani ni Harmonize, lakini pia kulikuwa na msanii kutokea Mwanza, namzungumzia H Baba, lakini pia Vanilla naye pia ni mkazi wa Mwanza, lakini pia Faridi Kuba Fid Q naye alikuwepo, Baraka Da Prince naye alikuwepo. Sasa hapa leo nimekuletea story kuhusiana na performance ambayo Harmonize ameweza kuifanya hasa kwa kuweza kutoa burudani kwa washabiki wa Pamba, lakini pia wakazi wa Mwanza. Of course Harmonize kuna show ambayo alifanya hapa Dar es Salaam siku ya kilele cha Mwananchi Young Africans, na kukawa na maneno mengi sana kwamba Harmonize amefanya show ya kawaida sana, lakini naamini kwamba Harmonize ameweza kusikia kilio cha watu wengi haswa ambao walikuwa wanatarajia yeye kufanya show kubwa sana katika siku ya kilele cha Mwananchi, lakini mategemeo yao yalikwenda sivyo ndivyo. Kwa hiyo Harmonize nadhani kwamba ameweza kuwajibu katika siku ya Pamba Day ambapo Harmonize alishusha bonge la show kubwa sana, ambapo kwa namna moja kwa mtu ambaye alikuwepo pale Mwanza naamini kwamba ameona the way ambavyo Harmonize alivyopiga show kubwa sana. Sasa kufuatia hiyo show kuna matukio ambayo mimi nataka tuweze kuyazungumzia haswa ambao sisi tulikuwepo pale, lakini pia kwa wale ambao wameweza kutazama katika TV, maana ilikuwa inaonyeshwa live, ni kwamba kuna matukio ambayo yameweza kutokea. Moja kati ya tukio ni kwamba DJ ambaye amehusika kuweza kumpigia Harmonize ngoma ni DJ Luga ambaye alikuwepo baada ya DJ7, lakini tulimuona DJ7 wakati ambapo yuko Harmonize anapiga show katika siku ya Yanga. Tulimuona DJ7, lakini baadaye akaja kuposti kwamba yeye ni familia ya Konde Gang na amerudi rasmi, lakini maswali kaa ni mengi sana, tutamuona ama atakuwa anapokezana na Luga. Lakini mwisho wa siku tumeona katika siku ya Pamba Day pale Mwanza tumeona DJ7 hakuwepo na aliyekuwepo pale ni Luga. Kitu ambacho watu wakawa wanajiuliza ni kwamba Harmonize ameamua kuwa na ma DJ wawili, ambapo labda DJ7 atakuwa ni official, ama DJ7 bado anatumikia adhabu, ama DJ7 hajarudi rasmi, ama DJ7 alikodiwa na Harmonize katika siku ya Yanga Day kwa ajili ya kufanya training story, ama ilikuwa nini, ama Luga ambaye ni DJ wake Harmonize mara baada ya DJ7 kuondoka alikuwa na emergency, that's why Harmonize akaamua kumchukua DJ7. Ndio maswali watu wakawa wanajiuliza. Lakini ukiangalia ile show ya Pamba, DJ ambaye ameweza kuhusika ni DJ Luga, ndio DJ ambaye tunamfahamu kwa sasa hivi mara baada ya DJ7 kuweza kuondoka, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba DJ7 amerudi. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza, ni moja kati ya tukio ambalo hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza sana, ni kwamba Luga ndio official DJ wa Harmonize kwa sasa hivi ama alikuwa ni wa mpito, na kurejea kwa DJ7 labda ataweza labda Ruga ataweza kuondoka na DJ7 atarudi katika nafasi yake ya kazi, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba DJ7 hayuko, lakini Luga bado yuko anaendelea kupiga kazi. Lakini pia tukio lingine ambalo limenisababisha mimi niweze kuzungumza na wewe ni kwamba kuna ile ngoma ya Sensema ambayo Harmonize pamoja na Rayvanny waliweza kuhusika kwa kupiga bonge la ngoma, lakini sasa kuna kipande ambacho Harmonize anakiimbaga sana na amekimba pia katika Sensema. Anakwambia anadondoka na Poshi, lakini sasa watu wakawa wanajiuliza, je, Harmonize atamtaja? Lakini pia Harmonize atakwenda na Posh Queen? Lakini mwisho wa siku ni kweli bwana, Harmonize hakwenda na Posh Queen, na mstari ambao aliuimba katika Sensema alimtaja Posh Queen. Ndio kitu ambacho watu wakawa wanajiuliza kwamba hawa watu wameachana, lakini je, Harmonize katika kipande ambacho amemwimbia Posh Queen katika Sensema, je, atakiimba? Na je, atakwenda naye katika show ya Mwanza? Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona kwamba yes, Harmonize alikiimba hicho kipande, anadondoka na Poshi, lakini sasa Posh Queen hakuweza kwenda pale. Ni dhahiri kwamba hawa watu wawili ni kweli wameachana na kila mtu anafanya kazi kivyake vyake. Tumeona madongo ambayo Posh Queen amekuwa akiyaweka katika Insta story yake, lakini pia Harmonize yeye ukimya wake unaashiria nini? Yaani kwamba huu ukimya ambao umekaa kimya haswa kuhusiana na tukio ambalo sasa hivi limekuwa likitajwa midomoni mwa watu ni kuhusiana na yeye penzi lake kuweza kuvunjika, yani kwamba yeye na pamoja na Posh Queen kuweza kuachana. Lakini sasa kitu kingine ambacho nataka tukizungumzie ni what a performance kutoka kwa Harmonize.
Moja kati ya show ambayo kikweli naamini kwamba Harmonize ameweza kuwajibu mashabiki ambao walikuwa wanambeza sana. Naamini kwamba alikuja kuzungumzia mara baada ya siku kadhaa akiona kwamba watu wamekuwa sana wakilialia ama watu wamekuwa wakimtupia sana lawama kwamba amepiga show ya kawaida sana, jinsi ambavyo watu walikuwa wakidhania sivyo ndivyo. Kwa hiyo Harmonize akaja kudhihirisha kwa vitendo zaidi kwa kupiga show kubwa sana kwa wakazi wa Mwanza, haswa katika siku ya Pamba Day. Nimeona Harmonize akiimbisha Sesema, Disconnect, vitu kama hivyo, lakini kuna kitu ambacho Harmonize alitaka kukifanya pale, nikaona kabisa mashabiki ama wakazi wa Mwanza wakawa kama anataka kutamaki fulani hivi. Harmonize tunafahamu kwamba ameimba wimbo wa Yanga, Yanga bingwa. Sasa kuna ile Yanga hii inafungwaje, Yanga hii vitu kama hivyo. Nadhani kwamba watu ambao wameweza kusikiliza wimbo wa Harmonize wa Yanga wanaelewa nini ambacho nazungumza. Sasa Harmonize akataka kuchanganya mafaili bwana, akataka kusema kwamba Pamba hii inafungwaje. Sasa watu wakaanza kutamaki na kuaje Harmonize mambo ya Yanga tutetea tena katika siku ya Pamba Day. Sasa kitu ambacho nami nikaona sio mbaya niweze kuzungumza na wewe kwamba Harmonize inakuaje bwana, ndio ushabiki mbele sana, jisahau kwamba yupo pale kwa ajili ya kazi. Tunafahamu kwamba Harmonize ni shabiki kindakindaki, yeye mwenyewe anakuambia kwamba yeye ni mwanachama wa Yanga, lakini sisi tunafahamu kwamba Harmonize katika wasanii ambaye anashabikia timu kindakindaki Yanga ni Harmonize. Hatumuoni huku wala huku, yuko sehemu moja, amestick sehemu moja. Kwa hiyo mwenyewe anakuambia kwamba ni mwanachama, lakini kwa kitu ambacho alikuwa anataka kukiendeleza pale ni kutaka kuharibu. Na nilimuona meneja wake Chopa alikwenda kumnongoneza ni kwamba anajisahau nini wewe Konde bwana. Nadhani kwamba ndo pale ndo mwisho wa show. Naona pale mwisho wa siku Harmonize akashuka akapanda kwenye gari and then akaondoka. Ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nakusogezea hasa ni kuhusiana na matukio ambayo yameweza kutokea katika show ya Harmonize Mwanza katika siku ya Pamba Day. Kiukweli ni show ni kubwa sana, Harmonize amepiga show kubwa sana, tunampa kongole yake. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanambeza Harmonize hasa katika siku ya kilele cha mwananchi kwamba amepiga show ya kawaida, nadhani kwamba amewapa burudani. Kwa wale ambao wametazama naamini kwamba wameweza kupata burudani, lakini kwa wale ambao wameweza kushuhudia live, nikimaanisha face to face, uso kwa uso, siku ya Pamba Day pale Mwanza, naamini kwamba wameweza kuenjoy haswa performance kutoka kwa Harmonize. Hii hapa ni Top Mastory kutoka hapa Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea update kuhusiana na performance kutoka kwa Harmonize, lakini kuna matukio ambayo nimeweza kuyadadavua, hasa tukio ambalo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba wanataka kuona Posh Queen je atakwenda na Harmonize, lakini mwisho wa siku tumeona Posh Queen hajakwenda. Lakini je, hatma DJ7 katika maisha ya Konde Gang, tumemwona Luga akiweza kumgongea Harmonize as a DJ, lakini DJ7 hajamuona. Hapa ni Top Mastory, mimi naitwa African Voice kama nilivyokuambia. Cha msingi nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, chia comment. Mara baada ya kufanya hivyo, naamini utakuwa umeweza kutisha zaidi. Signing out, bye bye.